Chimbuko lake kubwa lilikuwa ni kwa mchezaji Morrison, ambapo sisi kama klabu ya Young Africans kama mnavyofahamu tulishapeleka maelekezo yetu kwenye shirikisho la mpira miguu, complain, malalamiko kwamba tuna wasiwasi na mkataba wa mchezaji Morrison, wote mnafahamu. Lakini mpaka leo hii tunapozungumza, ndugu zangu, hakuna majibu. Sisi tumepeleka kwa barua, tukapata majibu ya barua kwamba tumepokea, lakini mpaka leo hii swala hilo halijazungumzwa. Sasa unakuja kushangaa swala la wahusika wengine wa pembeni linazungumzwa na kutolewa majibu hapo hapo, lakini swala la mlengwa wa jambo hili hakuna majibu, wala hakuna kuitwa kwenye kamati, wala hakuna kuambiwa. Tazamani, mkataba feki uko pale. Sasa tunaomba tupate majibu ya kwamba tuitwe, tuthibitishe kwamba kweli kuna mkataba feki, maamuzi yatolewe. Tunamaliza ligi, hakuna maamuzi yote ambayo yametolewa, hata sisi kuitwa kuja kusema kwamba Yanga tunaomba basi mtoe uthibitisho wa huyu mchezaji. Wale watu wako wa pembeni ndio waamuzi wa kwenda kusaidia kufanya maamuzi ya sehemu ambayo wewe hauwezi kufika. Lakini unapoona waamuzi wanakuwa wanabishana katika kuweka maamuzi, lazima unakuwa unajifikiria kwamba kuna jambo ambalo linafanyika. Kwa utaona kabisa, kwa mfano dakika 76 tukiwa na Mbeya City, penalty dhahiri kabisa, lakini mwamuzi alikataa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ameiangalia ile faulo, ameangalia ile penalty na akabisha kwamba isiyo penalty. Yanga tukapoteza pointi 2 katika hali ya kuonewa. Lakini sambamba na hiyo, mechi ya juzi hapo watu tumejionea wenyewe tukicheza na Kagera Sugar. Penalty ya dhahiri imepatikana baada ya mchezaji wetu kuangushwa ndani ya box. Lakini sambamba na hilo, penalty ya dhahiri mchezaji anaokoa kwa kutumia mkono. Tunasema kwamba sisi kama klabu ya Young Africans tumewakosea nini hao viongozi au watu wanaosimamia mpira?
Zungumzia habari ya press ya Yanga inanihusu nini? Mimi nazungumzia habari ya Simba na Ahli. Nizungumzia habari ya kulalamika lalamika, si uamuzi tutasusa, unasusa. Susa. Dadeki, susa. Susa. Unasusa, susa. Unamtisha nani? Yote ni kutisha tisha tu waamuzi, unatisha sisi. Kesho tusiposhinda tunajitoa ala, we timu ya juzi mbona unaongoza ligi? Mbona ukusema hayo? Unasema hayo baada ya kwamba unaona wanaume wako hapa. Ulipokuwa unaongoza ligi? Afu kila Morrison akifunga shida. Kesho tunamuomba Morrison baada ya sasa hivi asifunge. Basi atawachia kina Kagere asifunge. Basi akifunga tu siku ya pili press. Akifunga tu siku ya pili press. Haiwezekani mpira ukaendeshwa kulalamika lalamika. Haiwezekani. Niwapongeze sana TFF, bodi ya ligi, serikali kwa kusimamia nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya uwanja. Wanatoa support, ligi inachezwa, hakuna yani wewe hivi jamani, nani anajua habari ya goli kona? Mnaikumbuka ile goli kona? Mnakumbuka zile penalti za ujanja ujanja? Nani alalamika? Si unakaa tu. Timu kubwa ukishafikia ukubwa kama wa Simba hivi, unacheza ma Champions League na Al Ahly, huwezi kuhangaika na kulalamika. Yaani mimi hapa nikashavuka, Simba ishavuka. Complain about unalalamika na Mbeya City. Si unalalamika Mbeya City. Wao piga goli 5 refa zote atakataa. Mbeya City wanakuja na wapiga 5 atakataa refa. Magoli mnakosa wenyewe, nyie na kipa. Leo mnakuja kutulalamikia. Cheni bwana. Huo ukubwa wenu uko wapi? Kila siku complain na TFF, kila siku complain na bodi ya ligi, kila siku complain na marefa, kila kukicha. Wakiongoza ligi wao wanajua. Wao wanajua. Wakiongoza ligi tu wao wanajua. Sapong kiboko, si nani kiboko. Wakiona wanaume tu wanakuja. Kudadadeki. Cheni bwana. Wao juzi staff wetu wamekwenda kwenye klabu moja, sitaki kuitaja jina, naomba niseme hii muisikie vizuri. Staff wetu wa club amekwenda kwenye hoteli, amekwenda kwenye club moja maarufu hapa mjini. Kiongozi mwandamizi wa klabu yao kenda anawafanyia booking ya uwanja wa mazoezi. Tumekaa kimya, tunajua toka juzi, hatusemi, tunaona tapatapa tu, na kwa ushahidi hatuhangaiki sisi. Sisi hayo tushavuka. Huku mnasema nyinyi mnadhulumiwa, huku nyinyi mnapita kwenye viwambaza mnafanya haya, unafanya wale nani booking hivyo. Waarabu wajinga, yaani Waarabu wakusubiri wewe goli wafanye booking ya hoteli au ya kiwanja cha mazoezi. Waarabu wale Waarabu, acheni hizi, tucheze mpira, tucheze mpira.
Mpira wa kulalamika lalamika ushapitwa na wakati. Na sisi tunaamini vitisho vilivyotolewa leo kwa waamuzi havitawafanya wabadili msimamo wao wa kusimamia haki na sheria 17 za mchezo. Tunaamini hilo. Hivi vitisho vyao vya leo tunaamini havitawatisha waamuzi.